Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Queen Darleen. Queen Darleen bana ameweza kushambuliwa sana na mashabiki zake na wengine ambao sio mashabiki zake, mashabiki wa Sabla wamekuja kumshambulia sana. Yote hii ni kwa sababu tu eti hajamuishi mume wake Isiaka heri ya siku ya kuzaliwa, heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambayo ilikuwa inafanyika jana. Tumeweza kuona jana na tumeshawaletea wanafamilia wa 2gether toka jana. Sabla aliweza kumposti wakiwa wote pamoja. Pia leo ameweza kumposti kwenye wakiwa wamemletea makeki, manini, mazawadi kama yote, umeona, na akifurahia na akaandika caption tofauti tofauti zinazomhusu yeye pamoja na mume wake Sabla, huyo kwa upande wake. Lakini upande wa Queen Darleen toka jana yupo kimya, hatujaona amemposti sehemu yoyote, hatujaona kaongea kitu chochote sana mpenzi wake, na sasa hivi hatuoni kabisa. Yani in short, sasa hivi kwa Queen Darleen huwezi kuona kitu chochote kinachomhusu yeye pamoja na mume wake. Kwa hiyo Queen Darleen yuko kivyake vyake. Watu wasema kwamba atakuwa ameachwa, sema tu hajapewa talaka. Unajua kuna mtu anaweza akaamua kukuacha lakini hajakupa talaka, sema kwamba ngoja kwanza nisikilizie, labda kijirudi tunaweza kaendelea naye, lakini kama ataendelea kwa na kiburi cha hivi, basi nakuja kumpa tariki na mtariki moja kwa moja, nampa talaka yake, anapita hivi, umeona. Sasa Queen Darleen yeye alichokifanya, kwanza ameposti cover moja ya ni cover moja hivi inaitwa Waukae Fest. Hiyo Waukae bana itakuwa ni show au ni festival ambayo itakuwa inafanyika kule Morogoro. Itakuwa na wasanii wengi sana, imeandaliwa na Babu Tale kwenye jimbo lake kule, watakuwepo kina Nandy, kina Diamond Platnumz, kina AY, watu tofauti tofauti, kina Zuchu, wengi, wasanii wengi tofauti tofauti kabisa watakuwepo kwenye hiyo Waukae Fest. Yeye ameandika, ameposti hiyo na kusema kwamba Queen Darleen, uwanja wa kata ya Kiloka Morogoro, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Tarehe 5 mwezi wa 8 2021 saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Show hiyo itakuwa inapigwa. Nakuja kusema kwamba Queen Darleen, mvua ya burudani itahamia Morogoro. Mimi nasema mabachela wote wataoa safari hii. Yeye Queen Darleen ndo kaandika hicho, akasema kwamba tukutane tarehe 5 mwezi wa 8 2021 kwenye viwanja vya Morogoro, mimi nikakinukishe. Anasema Kiloka show itakuwa ni bure, karibu tufungue umoja na uchumi wetu. Akasema hashtag Waukae Fest, hashtag this is Africa, hashtag Africa is watching. Baada ya kusema hivyo, naona comments za watu zikawa ni nyingi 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 sana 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 sana. Watu wanamshambulia kisa tu hajamposti mwanadada, hajamposti mume wake Isiaka, mwanadada Queen Darleen. Huyu akaja kusema kwamba jamani, sema mume wa kwangu peke yangu, hata birthday yake hujui tarehe yake. Jamani, kweli huyu mume wako peke yako, hata tarehe yake ya kuzaliwa hujui, mwezi wa kuzaliwa hujui, ni wa kwako peke yako tu. Huyu anasema kwamba happy birthday mume wangu, mimi peke yangu, Isiaka Mtoro, life can really humble us, kwamba wakati mwingine maisha yanatufundisha na kuwa wastaarabu. Huyu anasema kwamba ila walimwengu hapana jamani, bora wali nazi. Kwamba walimwengu hapana, bora wali nazi. Akimposti mmewe mnasema, asipomposti mbona pia mnamshambulia eti kwamba kwa nini umposti? Mwacheni dada watu jamani, mpumzishe. Huyu anasema kwamba anakukubali sana dada yake, yani wewe ni jembe, hakuna kama wewe, sema hujamua tu kushusha mabomu yako, ila kaushia tu, acha ongee. Huyu anasema kwamba mbona humposti mume wako leo hivi birthday yake jamani, umemsahau? Anasema kwani wewe bachelor au umeshaachwa? Tuambie tujue kama umeachwa. Wewe kidume jike jamani. Kuna watu mnakuwa na mambo ya ajabu. Sasa mtaje dume jike wakati mtu ana watoto wawili kabisa. Kitu ambacho hamjui, Queen Darleen ana watoto wawili. Mtoto wa kwanza ana mtoto mkubwa kabisa. Alafu huyu hapa ambaye amempata juzi kati ni mtoto wake wa pili. Mtoto wake wa kwanza Nisa na miaka kwenye 10 na kitu kabisa sasa hivi. Unasema kwamba hivi kumbe na wewe ni msanii, mbona umepoza hivyo? Au umeachwa? Unasema kwamba baadhi ya mume wako leo hauposti, tatizo nini? Kuna nini kwani? Au umeshaachwa? Unasema kwamba happy birthday Baba Barikisi. Hivi Queen Darleen hujui leo birthday ya mmeo? Uwi, nilikuwa nasubiri uposti birthday ya mume wako, kumbe unaposti matangazo ya mziki. Unasema kwamba da, natamani kusema kitu Sema tunaamua kujizuia. Unasema kwamba DJ mlete mme wangu peke yangu. Leo birthday yake, lakini yeye anaposti mambo mengine kabisa. Unasema kwamba bado hujamuishi mmeo kipenzi, sukari yako. Naamini hakuna kitu unajutia kama kumbusti Isiaka. Isiaka alikuwa hajulikani, wewe ndio umempa promo mpaka leo hii anajulikana. Kwa hiyo wewe ndo chanzo cha kumpromoti yeye pamoja na mke wake Sabla. Watu wengi wanakuwa wanaongelea swala la kwamba hapo mwanzo kulikuwa sorry, na Queen Darleen alipoanza kudate na Isiaka, Isiaka akawa amejulikana, Sabla akawa amejulikana. Hao wawili hao wote Isiaka na mke wake ambaye ni Sabla walikuwa hawajulikani kabla ya kuenda kwenye mikono ya Queen Darleen. Kwa hiyo Queen Darleen namna moja wanasema kwamba ametoa nafasi kwa wawili hawa kujulikana. Watu wanadai hivyo. Huyu anasema kwamba nikajua huna bando, nimesubiri umposti, kumbe hauna time naye. Wasema kwamba fuatilia mawasiliano ya mpenzi wako. Okay. Huyu anasema kwamba leo ni baada ya mmeo, mume wako peke yako, mbona hujamposti? Huyu anasema kwamba vipi shemeji, hawishiwi happy birthday? We mwanamke acha roho mbaya. Unasema kwamba video call za kubwa tunaposti. Okay. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba muishi mmeo bana, acha mambo ya ajabu. Anasema Queen leo birthday ya Isiaka. Anasema kwamba can't wait to see you on stage. Anasema kwamba leo birthday ya mmeo. Anasema kwamba birthday ni wish basi jamani. Anasema kwamba kwani leo si ndo birthday ya mmeo, mbona humuishi? Kwanza leo ni birthday. Unajua watu wengi sana wanamkumbusha like if kama vile kasahau, yani kama vile hajui kinachoendelea. Kwa wanakuja kumkumbushia. Wanasema kwamba asa wewe una burudani gani jamani? Mbona mnatufanya vipofu wakati twaona? Haya, nimenyamaza mie. Wanasema kwamba tuwezeke nyumba zetu za kisasa. Okay. Matangazo ya mabati. Wanasema kwamba okay. Huyu mwingine anasema kwamba kwani hujui kama leo Queen Darleen kakipata cha moto, kwamba unajisaulisha, hujui kama leo ni siku maalum ya mume wako. Huyu mwingine anasema kwamba Queen kilichobaki kapata ni kupata chanjo ya corona tu, mme huna, unajikaza tu tena. Sabla kashasema ahadi ya kwa baba B wake peke yake anataka hatari sana. Ni kwamba mwingine anasema kwamba jamani, Isiaka wakwako peke yako, mbona hata hujamuishi happy birthday yake? Unasema kwamba pambana mama, utafanikiwa tu. Unasema kwamba napenda vile huwapi attention mume wake, wanataka kutembelea kiki yako. Yani nafurahia sana lifestyle yako Queen Darleen, kwa wakaushie kabisa. Unasema kwamba mahusiano yako wewe na Isiaka ni funzo kubwa kwa kweli. Yani ulivyokuwa unamsifia, unamdekeza, unajisifia wako peke yako, na huku umemkuta na mkewe, wamevumiliana, wamehangaika pamoja, na unaenda unamsema mwenzio mgumba. Ulimzihaki sana mwenzio, ulimdhalilisha sana mwenzio. Warahi kwa Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha uendelee na furaha, ukuwa na furaha. Utahuzunika maisha yako yote kama tadini tudara, sijui kama tadini tudara. Hizo ni baadhi ya komenti za watu kwenda kwa Queen Darleen wakimwambia kwamba kwa nini wewe hujamposti mume wako na unaposti mambo mengine. Wewe una maoni gani? Weka komenti yako, sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.